Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 5 msimu wa kwanza simulizi ABEE Shemeji. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo bibi Hajira alikuwa amempeleka mtaalamu Florian nyumbani kwao, na baadaye akameongea maneno haya mwishoni kabisa kwamba mama, baada ya kumaliza chuo najua nitaolewa na mimi nitaanza safari ya maisha. Maandiko yanasema utawacha wazazi wako na kuambatana na mume wako. Huyu ni mchumba wangu. Mzee Mpila akatulia kidogo na kushusha pumzi ndani kwa ndani, akamtazama Florian kwa kitambo na kurudisha macho yake kwa Hajirati. Mpumbavu. Mzee Mpila akatoa tusi kwa hasira na sauti kubwa sana. Una akili Hajirati? Wewe upuzi sitaki kusikia. Kijana, toka nje. Mzee Mpila alikemea kwa hasira kweli kweli. Macho yalibadilika rangi. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa ameelewa kwa nini mzee huyo alikuwa kapandisha midadi na maruani kweli kweli. Kazi na nusu. Hii ni sehemu ya 5 msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu iliyotungwa na mtaalamu Emmanuel F. Kwai. Unaweza kumuita The Story Master wa 0718 862 176. Ikinasema na director kutoka Simulizi Mix wa 0677 062 012. YouTube channel Simulizi Mix and application SMX app inayopatikana pale Play Store. Ni pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli iitwayo ABEE Shemeji. Hali haikuwa nzuri hata kidogo sebuleni. Mzee Mpila aliwaka na kurusha matusi makali kupita kiasi. Alitazama Florian kwa macho makali ya chuki aliyokuwa amejaa hasira na ghadhabu. Akitaka mwanaume apotee ndani ya sekunde 0, la sivyo angepewa kesi ya mauaji. Sio Hajirati wala mama yake, hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa tayari kukubaliana na hali hiyo kutokea. Kilikuwa ni kitendo cha kuogopesha kuzingatia mwanaume huyo ni mara yake ya kwanza kukanyaga ndani ya nyumba hiyo. Hata Florian alikuwa anahisi mgongo wake umepigwa na baridi kali sana. Hakuelewa ni kitu gani ambacho akifanya ukweni, kwani miguu yake ilikufa ganzi. Kusimama hawezi, achilia mbali kujitetea kwa kuongea. Kijana, ondoka, sitaki kesi ya mauaji hapa nikafungwe mimi. Hajira, kama unampenda huyo kijana mtoe haraka sana, sitarudia tena. Mzee Mpila alizungumza kwa sauti ya juu zaidi kupita mara ya kwanza. Baada ya kuhitimisha hayo, akachomoka kwa kasi na kuingia katika korido. Mlango wa chumbani kwake ukasikika ukifunguliwa. Bado kila mtu alikuwa amepigwa na bumbuazi. Mzee huyo alikuwa ni mkali kuliko pilipili mbuzi. Hasa linapokuja swala la binti yake, alikuwa yupo lazima kufanya chochote kile kumtetea. Kilichompandisha morali zaidi ni kitendo cha kusikia tetesi ya kwamba mwanae alikuwa amekunywa sumu kisa mwanaume. Hakuwa anawaza chochote kile kichwani zaidi ya kutafuta panga lake refu ambalo lilikuwa na makali kote kote. Kwa hasira alizokuwa nazo, chochote kile kibaki kilikuwa kipo mbeleni kutokea. Akainama na kuingiza mkono chini ya uvungu wa kitanda, akaanza kupapasa papasa, akaligusa. Akasimama nalo mzima mzima kwa kasi, akafungua mlango. Bado upo? Baba Hajira. Mkewe alikuwa ameshaelewa hali ilikuwa tete, upepo ulikuwa ni mbaya na ndio maana akasimama ili kumzuia, lakini ilishindikana kwani panga lilirushwa usawa Florian. Hata hivyo ilikuwa ni bahati mbaya kwake na nzuri kwa Florian, kwani kitendo cha kusimama kwa nia ya kulikwepa lilipiga juu ya kochi, kumaanisha kwamba asingefanya hivyo lingemfikia usoni na kumchana vibaya sana. Hapo ndipo akajua kukuwa na mzaha hata kidogo, na angeendelea kubaki angechalangwa mapanga. Kama angeendelea Florian kama paramia mlango na kutoka mbio ndefu, akiwa anatetemeka kwa hofu kweli kweli. Pumbavu mkubwa, ningekuwa kenge wewe. Marabuku. Kifua cha mzee huyu kilikuwa kinapanda juu na kushuka, pua zake zilimcheza. Hiyo ilikuwa ni hasira ya kiwango cha juu kabisa. Hajira alilia machozi, makamasi yalimtoka mfululizo. Kilichokifanya babake mzazi kilikuwa ni cha kinyama kweli kweli. Mwanaume anayempenda kuliko wote chini ya jua, leo hii anakimbizwa kama miiba vile. Akahisi kama kulikuwa kuna lidudu ambalo lilikuwa limemkaba kooni. Hiyo ilikuwa ni hasira kali kwa sababu ilipelekea kushindwa mpaka kuongea. Akabaki anamtazama babake kwa uchuki kweli kweli. Baba, nakuchukia. Hajirati alizungumza kwa kana bujiko na machozi. Licha ya kuwa na hasira za mkizi, lakini hakuweza kubadilisha chochote kile. Alivyotaka kutoka nje ya geti, babake alimzuia na kumrudisha ndani. Siku ya kwake ilikuwa ni siku mbaya kuliko zote. Moyo wake ulivuja damu. Alichokifanya ni kunyosha mpaka chumbani kwake, akabamiza mlango kwa nguvu. Ukajitupa kitandani na kuendelea kulia. Hakuelewa ni kwa nini babake mzazi alikuwa amemfanyia unyama wa namna hiyo. Akiwa katikati ya majonzi makali, akahisi mlango wa chumbani kwake unafunguliwa. Hajirati mwanangu, mama, niache. Naomba nisikilize kwa makini.
Mama, nimesema siwezi. Nakuomba uniache. Mama alijawa na huruma sana. Mbali na kelele za kufukuzwa na mwanae, akasogea mpaka karibu na kitanda. Alikaa kitako na kumvuta binti yake karibu. Hapo alipata kibali cha kumbembeleza na kumpa maneno ya faraja. Hiyo ndio ilikuwa kawaida ya mama wote duniani. Lakini kwa mama huyu upendo wake ulikuwa umezidi, kwani hata yeye alitamani kulia lakini alijikaza. Baba yako hakuamka vizuri leo. Mama alizidi kumlainisha mwanae. Hayo yalikuwa ni maneno tu ya kumpa matumaini kwanza, na alikuwa na kila sababu ya kufanya hivyo. Kwa nini anifanyie mimi hivi mama? Ni hasira tu. Leo hakuamka vizuri. Nitaongea naye. Unamtetea? Ndo alivyo. Nakumbuka hata kwa Ramla pia ilikuwa hivi. Kwa nini lakini? Ajirati alizungumza kwa kwikwi na hasira huku akiwa anavuta kamasi. Tabia babake aliielewa na ndio maana anakumbuka binamu yake anaitwa Ramla ambaye alikuwa amelelewa katika familia hiyo. Alivyomleta mwanaume alitolewa kumkoko. Na mimi nitatoroka kama Ramla. Usifanye hivyo mwanangu. Baba yako anafanya hivyo kwa sababu anakupenda. Sio kweli. Sio kweli mama. Nampenda yule mwanaume. Au anataka nioe yeye? Ajirati alipoka sentensi hiyo kwa hasira bila kuikunja, japo kama mama yake alichukia lakini hakutaka kulionyesha jambo hilo waziwazi. Akaendelea kumtuliza akimfuta machozi kama mtoto mchanga anavyokuwa anafuta machozi na mama yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kutokana na uchovu wa safari pamoja na misukosuko ya hapa na pale, usingizi mzito ukamchukua. Saa 1 jioni ndipo alipokurupuka kutoka kibandani. Kitu cha kwanza kukikumbuka ilikuwa ni tukio zima lilikuwa limetokea siku hiyo. Suda Florian akikimbizwa kama mwizi kampitia kichwani, akawa kama vile anatizama sinema mbaya ya kutisha. Moyo ukaanza kumuuma upya. Kuendelea kubaki kitandani kusingebadilisha chochote kile. Akatoa shuka na kushuka kitandani. Alinyosha mpaka sebuleni ambapo huko alichukua simu yake. Japokuwa alimwona baba yake ametanda juu ya kochi kumsemesha, akabeba simu na kuingia chumbani kwake ambako huko alianza kumtafuta Florian ili ampigie na kumwomba radhi kwa kila kitu kilichotokea. Alielewa fika ni kwa namna gani mwanaume huyo atakuwa amekasirika vya kutosha. Hivyo kabla ya yote ilikuwa ni lazima ampe kisomo kwanza. Moyo wake ulipiga kwa nguvu baada ya kusikia simu haipatikani. Akajaribu tena lakini hali ilikuwa ni ile ile. Jambo hilo likazidi kumvuruga akili yake vya kutosha. Hakutaka kukubaliana na jambo hilo, akajaribu tena na tena lakini hali ilikuwa ni ile ile. Taa nyekundu inayoashiria hatari ikaanza kuwaka kichwani mwake, huenda Florian amekasirika na hataki kumsikia tena. Lakini upande wa pili wa nafsi ulimwambia huenda simu yake imezima kwa kukosa chaji. Hapo ndipo wazo la kwanza akalitupilia mbali, akaliita la kishetani. Shikamoo mama. Marhaba, chai iko mezani. Asante. Wewe Ajirati? Abe mama. Babako hujamuona au? Au ndio ulikuwa ukweli wa mambo? Ajirati na babake walikuwa ni kama mtu na mke mwenzake. Hawakusemeshana. Ajirati hakutaka kumuongelesha babake hata kama angepishana naye mlangoni ama kukutana naye sebuleni. Bado alikuwa na hasira naye. Hiyo ndio ilikuwa ni sifa ya Ajirati, kununa nuna tu ovyo ovyo. Tabia hiyo ilitokana na kudekezwa sana na mamake mzazi. Kwa mzee Mpila kwake ilikuwa ni shwari tu. Hakuwa na habari yoyote ile, ndo kwanza alikuwa ameshika gazeti anasoma, kwani alichokifanya aliamini ni sahihi kabisa kwa baba anayempenda binti yake. Kununiwa na binti yake hakukumfanya ashindwe kufanya shughuli nyingine za kutafuta mkate wa kila siku. Alichohakikisha tu ni familia yake inakula vizuri. Kama Hajirati angelikuwa na uwezo angeondoka nyumbani hapo, lakini jambo hilo halikuwezekana abadani. Bali na kununa ama kukasirika, lakini hakutaka kuwavunjia wazazi wake heshima kwa kutoroka. Akaendelea kumtafuta Florian kwa njia ya simu bila mafanikio aina yoyote yale. Akatamani chuo kifunguliwe ili akutane naye, lakini badala yake siku zilisogea kwa mwendo wa juza. Upande mwingine wa simulizi, kichwa chake kilikuwa ni kinatizama ukuta, amejibinua kwa nyuma akiwa ameshika meza. Kichwa chake kilikuwa kinatizama ukuta, amejibinua kwa nyuma akiwa ameshika meza, kwa mbali anazungusha nyonga yake tu. Yu uchi wa mnyama, kiuno chake kimeshikwa vizuri. Jambo lilikuwa linaendelea hapo, hata kama ulikuwa hujui kusoma kwa picha tu ungeelewa. Kifupi, alikuwa katika shughuli pevu na aliyemshika nyuma yake ilielekea alikuwa ni fundi wa michezo hiyo ya chumbani. Kwani alimshika vizuri mguu wake mmoja na kuweka juu mezani. Akazidi kupeleka majeshi majeshi tu. Kasama. Msichana huyo maji ya kunde aliita jina hilo bila kutarajia. Ilielekea alikuwa amekunwa barabara. Kasimu, ama kwa jina jingine tajiri wa mahaba, Aliongeza njonjo. Akawa anazungusha kiuno chake ndani kwa ndani. Ah baby, I love you. Mrembo huyo alikuwa anashindwa kuvumilia, akajikuta akiwa anazungusha shingo yake na kutoa ulimi. Wakaanza kunyonyana ndimi, akabebwa kutoka ukutani na kutupwa kitandani. Po. Mambo yakaendelea. Alipopagawa zaidi na kitendo cha mua kuwa ndani ya ikulu yake huku ulimi wa Kasimu ukiwa uko juu ya chuchu zake, hapo ndipo akahisi kama roho yake inataka kuacha mwili. Akazidi kumng'ang'ania kwa nguvu, akimvutia kwake. Hii ilimaanisha kwamba tayari alikuwa anakaribia kufika Kigoma, mwisho wa leli. Hakuchukua sekunde hata mbili, akawa chali katulia. Kasimu hakutaka kuchelewa na yeye akawa amesawazisha, wakawa wamefika wote. Bali na kufika mshindo, lakini alitulia juu ya kifua cha mrembo huyo, gari ikiwa bado imepaki ndani. Baby, nani kakufundisha hivi? Msichana huyo aliyekuwa na sura ya kitoto ama mdoli aliyefahamika kwa jina la Habiba, ilibidi ahoji kwanza, sababu doza aliyopewa na Kasimu ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Sijui, wewe ndio ambaye umenifundisha. Kwenda zako. Hiyo ndio ilikuwa siku yao ya kwanza kuzini tangu mahusiano yao yaanze. Habiba akatoa sifa zake zote na hilo hakutania. Kasimu alikuwa fundi na mtundu kitandani tofauti na wanaume wake aliyowahi kukutana nao kipindi cha nyuma. Darling, naondoka. Unaenda wapi tena love? Kumpokea bro. Tunajua anakuja leo, si ajabu atakuwa tayari ameshafika. Anatokea wapi? A-Town. Arusha? Ndio. Basi tanidrop shek langu hapo. Poa, twende basi tukaoge. Kasim na Habiba wakawa wametoka kitandani na kuingia bafuni ambako huko pia walianza kuchokozana, mwishowe akaingia tena kwenye mchezo wa mapenzi. Baada hapo walivana kuingia ndani ya gari. Kitendo cha kuliwasha simu ikaanza kuita na aliyekuwa anapiga hakuwa mwingine bali ni babake. Ushafika Ubungo? Ndilo swali la kwanza kuhoji mzee huyo simuni. Hapana baba. Mpaka sasa hivi ulikuwa wapi? Nahitaji gari hilo sasa hivi, fanya haraka sana kampokee kakako straight mje nyumbani. Sawa baba. Kuanzia hapo ilibidi aongeze mwendo wa gari. Alipofika Shekilango akamteremsha Habiba kisha akawa amesonga mbele na safari. Alipokaribia Ubungo akakunja kushoto moja kwa moja kwenye ofisi ya mabasi ya kampuni ya Kilimanjaro, na hilo ndo basi ambalo alikuwa ameambiwa kwamba kaka yake Ahmedi ndo alikuwa amepanda. Alivyopaki gari na kushuka akatupa macho huku na kule, kwa mbali akamwona kaka yake akatabasamu na kumwendea kwa kasi. Bro, shikamoo. Kwa furaha alikumbatiana na kupigana pigana mgongoni. Hao walikuwa ni mtu na mdogo wake. Japokuwa walipishana miaka 7, lakini walikuwa kama watoto mapacha kwa sababu walipendana mno. Bali na hapo walizaliwa wawili tu kwa baba na mama. Hivyo walikuwa na kila sababu ya kuoneshana upendo wa wazi wazi. Bali na baadhi ya tabia zao kufanana, lakini Kasimu alikuwa ni tofauti kabisa, kwa alipenda sana sketi. Ilimfanya mpaka ashindwe kufanya vizuri kidato cha 6, alifeli. Lakini hakukoma, staili yake ilikuwa ni ile ile, kuwachanganya wanawake kama pilau na kachumbari. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua tabia hiyo karithi wapi, kwani kaka yake pamoja na wazazi wake wote hawakuwa na tabia kama hiyo ya umalaya. Alikemewa na kupelekwa mpaka msikitini wakizani kwamba huenda na pepo la ngono, lakini hiyo haikusaidia kitu. Kasimu akaendelea kufunua sketi za kina dada mwanzo mwisho. Karibu Bongo. Asante dogo. Umekuja na nani? Niko mwenyewe tu. Maza yuko wapi? Home. Dinki. Wote wako home, wanakusubiri kwa hamu kweli kweli. Umeleta nini kwanza? Baadaye tukifika home na mizigo mingine ipo kule. Mchakato wa kuanza kubeba mizigo na kuingiza ndani ya gari ukaanza hapo hapo. Ahmed akawa amejaa na furaha kweli kweli kurudi nyumbani salama akiwa amemaliza elimu yake ya ngazi ya juu. Alitamani kufika haraka nyumbani aungane na wazazi wake. Upande mwingine wa simulizi. Ulifanikiwa? No baby. Sasa unasubiri nini? Namvuta karibu ajae King ndo iwe rahisi kuanza. Unasema bado hajakolea au haumpi dozi ya kutosha? Tayari nadhani unajua kitu rahisi bahatishi. Niachie mimi darling eh. Mbona unakwenda lakini baby eh? Naelewa mambo mazuri hayataki haraka. Mambo yakiwa tayari mwenyewe utapenda. Binti mwenyewe anaitwa Hajirati. Najua ushawahi kuniambia I love you. Kwa makini basi, nasikia wivu lakini tambua hilo eh. Sipendi iwe hivi lakini sina jinsi, nakupenda sana eti. Mimi pia. Amini usiamini, Florian ndiye alikuwa hewani anazungumza na mpenzi wake Shombe Shombe aliyekuwa nje ya nchi kupitia mtandao wa Skype wanaonana. Na ilikuwa wazi kabisa waliyekuwa na mteta hapo hakuwa mwingine bali ni Hajirati Mpila. Mbona nataka kuwa mbaya sasa hii? Ngoja tuone. Mawasiliano kati ya Florian Frederick na mwanamke huyo Shombe Shombe mrembo aliyefahamika kwa jina la Spora Travis yalizidi kupamba moto, na kila siku alizidi kufanya hivyo ili kukamilisha azima yao.
Bali na hapo maongezi yao yalitisha. Yalitisha kupita kiasi. Ilifika kipindi Spola akamhadithia Floriana unyama aliokuwa anaufanya kama akihisi kuna mtu anataka kumuingilia kwenye biashara zake. Unamkumbuka McDonald? Spora siku hiyo aliuliza simuni. McDonald yupi? Tulivyokuwa Mogadishu, unamfahamu bwana mrefu maji ya kunde, alikuja na gari moja kali sana ese. Ukasema ilipenda Rolls Royce. Ah, nishamkumbuka tayari. Si alikuwa na ndevu nyingi sana hivi? Sio mwongeaji kama paroko hivi eh? Exactly. Yule mpaka leo anatafutwa haonekani. Ulimfanya nini? Usicheze na mimi, yule hata kama watokee FBI kutoka sayari ya Pluto hawatakuja kujua alipo wala kupata mabaki yake. Yuko wapi kwani? Hata mimi sijui alipo vile vile. Sio atakuwa ni majivu, hata kama uliona simba wangu hata sielewi. Bali na urembo wake asili, lakini mwanamke huyu ndani ya moyo wake alikuwa ni zaidi ya shetani mwenye mapembe marefu. Kwa sababu nyama aliyokuwa anaufanya hata shetani mwenyewe huko kuzimuni alimfulia kofia. Spora alitisha mno. Yesu la kuua ilikuwa ni sawa na kuweka kikombe cha supu mdomoni. Na sio kuua peke yake. Aliua binadamu wenzake kiukatili, hakuwa muungwana katika swala hilo. Ye kumtoboa mtu tumbo na kunyofoa figo pamoja na maini ilikuwa ni kawaida kwake. Alichojali yeye ni maslahi yake tu ya pesa kwanza. Spora alikuwa gwiji la kuuza madawa kulevya aina ya kokeni na heroini. Alisafiri nchi mbalimbali kama Afghanistan, Mexico, Uingereza, Somalia mpaka Afrika Kusini. Kote huko alisambaza mawakala wake. Alitumia akili kubwa sana katika biashara hiyo haramu ambayo kwa siku ilimuingizia sio chini ya dola milioni 1 za Kimarekani. Alivuna pesa nyingi sana. Ndipo baadaye akaunda kikundi kingine alichokiita Black Monsters. Ndani ya kundi hilo kulikuwa na wafanyabiashara wakubwa pamoja na wanamuziki maarufu mbalimbali ambao hao aliwatumia kupitisha madawa kulevya. Akaona itoshi, akatanua kampuni yake, akatumia matumbo ya watu kubeba kete za madawa. Meneja wa tawi hilo la kubeba kete kwa kutumia tumbo alikuwa ni Florian. Ambapo mwanzo walikuwa ni kama marafiki, lakini baadaye wakawa wapenzi. Spora alimpenda sana Florian. Aliamini ingelikuwa ni rahisi kumvuta mtu yote karibu, hususan wanawake, sababu mwanamume huyo alikuwa ni mzuri wa sura na ilikuwa ni wazi kabisa akitongoza tu ni lazima mwanamke aje king. Mwanamke wa kwanza kumtongoza ilikuwa ni mkoani Mbeya huko Kyela. Baada ya siku tatu mwanamke akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kijiji katoa taarifa polisi, lakini haikusaidia kwani walimtafuta bila mafanikio. Baada ya hapo Florian akahama kambi na kuibukia mkoani Mwanza. Akaweka kambi CCM Kirumba. Akatega mtego wake na kumwopoa mwanamke wa Kisukuma. Akawa anamuonga pesa nyingi sana. Mwanamke huyo baada ya mwezi mmoja akapotea vile vile. Likatokea gumzo kubwa sana kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mwenyekiti wa kitongoji, lakini hiyo haikusaidia. Alivyoona msako ni mkali na wangemshtukia, akapanda ndege na kuingia jijini Dar es Salaam, huku akamute kidogo kujificha. Hakukaa sana, akaopoa kigoli mmoja, akaingia kwa gia mapenzi ya dhati ili kumlewesha zaidi, akamtangazia mpaka ndoa. Kwa miadi ya kwamba angeenda Afrika Kusini kula kuku kwa mlija, lakini matokeo yake akadungwa sindano na kuchanwa tumbo lake, akapakiwa kete gramu 50 za madawa ya kulevya. Alipofikishwa jijini Cape Town nchini Afrika Kusini, wakapakua mzigo na kupeleka Somalia. Tangia Florian awe manager katika kitengo hicho, alimuingizia Spola kipato kikubwa sana. Mapenzi yaliongezeka, ikawa kila mwisho wa mwezi ni lazima wajipongeze nchini Marekani. Mbali na Florian, Frederick kuwa makini katika biashara hiyo, lakini alikuwa anajituma kitandani. Baada ya kuingia Tanzania, akafikia jijini Arusha. Hapo akaomba nafasi ya chuo cha Mikumila ili afanye kazi yake tena kwa kuwanasa warembo. Bila kujisumbua, msichana anaitwa Hajira Mpila akawa amejaa ndani ya 18 za mtaalamu Florian. Akajifanya kumpenda sana na kuonesha kila ukarimu. Akamlewesha msichana huyo kwa mapenzi ya kufa mtu na kufanya kila jambo kumpagawisha, hatimaye akajaa king. Alichokuwa anasubiri ni kitu kimoja tu, amfanye Hajira Mpila kama kontena la kubebea kete za madawa kulevya. Hajirati moyo bado ulikuwa unawaka moto. Aliumia mtima, akakosa raha ya maisha kabisa. Kilichokifanya babake kilimfanya mchukie kupita kiasi. Mbaya zaidi, Florian hakupatikana hewani kwa takriban wiki moja sasa. Hiyo ilimfanya apungue uzito kiasi cha kutosha. Aliamini kivyote vile ni lazima Florian alimwacha kwenye matana. Kama ingelikuwa ni kweli, aliapia kutomsamehe baba yake, kwani ndiye mkandarasi wa kila kitu kutokea.
Kitendo cha kukosa raha kilimfanya mama yake pia akose usingizi usiku. Kila wakati alijaribu kumsihi bintiye arudi katika hali yake ya kawaida, lakini hiyo ilikuwa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu ya sagike. Hajitaka kuelewa lolote ile kwa sababu bila Florian aliamini ilikuwa ni sawa na basi bila konda ama gari bila mafuta. Mume wangu, siku hiyo mama alimuita mumewe katikati ya usiku akiwa kwa kitandani amelala. Mzee Mpila badala ya kuitikia alimgeukia mkewe. Kuna nini? Hajirati hana raha kabisa. Kwa nini hana raha? Hujui? Kuna nini Aisha? Hebu niambie unachotaka kuniambia. Mzee Mpila alipenda kumuita mkewe jina halisi kwa sababu moja tu. Hakutaka kumzeesha mkewe kwa kumuita mama fulani. Aliamini kabisa mkewe bado analipa na alijisikia raha sana kumuita jina lake. Kuhusu yule kijana aliyekuja naye, kafanya nini? Ulichofanya sio vizuri kumfukuza namna ile. Na usingizi nimechoka Aisha. Naomba uliheshimu hilo. Lakini tafadhali kama huna swala jingine la kuzungumza, lala, nisije nikakuharibia kabisa usiku wako hapa. Sitaki tufike huko. Mzee Mpira aliweka nukta sentensi yake, aligeuka ukutani kisha akawa amevuta shuka akapotelea usingizi. Upande mwingine wa simulizi, alikuwa ni mzee mrefu kwenda hewani, ndevu zake nyeupe kiasi, sio mnene sio mwembamba, ni wa wastani tu. Alifahamika kwa jina la Mohamed Kajeme. Kazini walizoea kumuita Captain, japokuwa hakuwa nahodha wa meli. Baadhi ya wafanyakazi ambao hawakumzoea walimuita mkuu. Hiyo ni kutokana na madaraka yake kazini, kwani alikuwa ni polisi katika kitengo cha upelelezi. Mzee alipenda sana kuswali na siku zote alitenda haki katika kazi yake. Hakupokea rushwa hata kidogo. Hiyo ilimfanya ajenge uadui mkubwa sana na wafanyabiashara ambao walikuwa wanaingiza magendo nchini. Figisu zikawa kubwa, akahamishwa mkoa na kupelekwa jijini Dar es Salaam akitokea mkoani Tanga. Yeye pamoja na familia yake akaanzisha makazi mapya jijini hapo. Lakini swala lilikuwa ni lile lile, hakupokea rushwa na kutingishwa na pesa. Kumhamisha jijini Dar es Salaam wakiamini kwamba amemkomoa, kumbe ilikuwa ni sawa na kumpiga chura teke. Kwani baada ya miaka mitatu akapata fursa ya kupandishwa cheo kutokana na uchapakazi wake hodari. Ilikuwa ni furaha sana kwake. Hakuna siku ambayo alikuwa anaisubiri kwa hamu kama hiyo. Mwanae Ahmed, mtoto wake wa kwanza, kuhitimu masomo yake ya ngazi ya juu. Ndio maana siku hiyo hakutaka kwenda popote pale. Akamwambia mkewe atafute mbuzi mzima, achinjwe, nyama nyingine ipikwe kama mboga na nyingine ichomwe nyumbani. Ilikuwa ni kama ishara ya kumpongeza mwanae, akimshukuru kwa kuwa alikuwa mvumilivu, kwani vijana wengi ama watoto wa marafiki zake waliishia katikati na wakawa vuta bangi. Kwake yeye alijisikia furaha sana. Kitendo cha kusikia honi getini, alisimama wima na kuuendea mlango huku nyuma mkewe akiwa anaunga mkia. Walijua sana ni lazima atakuwa ni Ahmed na dereva aliyekuwa ni mtoto wake mwingine Kasim. Geti lilikuwa limefunguliwa na mlinzi, gari ikawa imeingia ndani. Kitendo cha Ahmed kushuka ndani ya gari, mama akashindwa kusubiri, akakimbia kwa kasi na kumrukia mtoto wake, wakadondoka wote mpaka chini. Mama huyu alikuwa mwenye furaha za ajabu. Hongera mwanangu. Mama alimpongeza mwana kwa furaha huku akilia machozi, japokuwa hakujua ni mwanae kumaliza chuo kikuu ama ilikuwa ni furaha ya kumuona. Mzee Mohamed Kajeme na yeye akasogea karibu. Wakakumbatiana huku wanapigana pigana na mwanae mgongoni. Hongera sana. Hongera sana Ahmed. Karibu ndani. Sio siri mzee Kajeme alikuwa mwambii kitu kwa Ahmed. Aliamini huyo ndo siku moja alikuja kusimamia vitu vyake endapo kama siku moja hatakuwepo duniani ama akizeeka. Ndio maana alijinyima na kuomba mikopo mbalimbali benki ili mwanae asome mpaka chuo kikuu, atoe ujinga, akiamini kila kitu kitakwenda sawa. Siku hiyo ilikuwa ni furaha sana. Walikula na kunywa. Baba akavunja ukimya huku akiwa na kipande cha nyama choma mkononi. Asante baba. Una mpango gani baada ya hapo? Kuanza kutafuta kazi. Hapana mwanangu, kuna kitu nataka kukushauri kwanza. Kitu gani baba? Nataka usome masters. Unajua mwanangu, hakuna kitu kizuri kama kuwa na elimu ya juu. Mimi baba yako sikupata bahati ya kusoma. Nilishia form 4 lakini ningepata mtu wa kunisomesha, ningesoma mpaka PhD. Lakini baba, ngoja kwanza nitafute ajira kidogo. Asijakataa na wala sijakulazimisha. Ni mawazo tu. Kwanza mtoto wa kiume unatakiwa uwe umejikoki. Mtu akikugusa huku umo, kule umo. Unakuwa na vyeti vyote. Sawa baba, nimekuelewa. Kilichofuata hapo ulikuwa ni mlio wa sahani tu na vijiko kugongana. Wote walikuwa wakijichana. Upande mwingine wa simulizi, Kila kitu kilipangwa hatua kwa hatua. Mpango wa kupakia kete za madawa kulevya ndani ya tumbo la Hajirat ulikuwa tayari umeshasukwa vizuri. Hiyo ni baada ya Florian Frederick kusafiri mpaka nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya kikao kidogo lakini kizito na mpenzi wake ama bosi wake Spora Travis. Ndani ya hoteli ya nyota 5, mrembo huyo alikuwa amewekwa mbuzi kagoma kwenda majanini. Florian yupo nyuma yake, alikuwa anamshughulikia kama kawaida. Alizokuwa na hisi alitamani mpaka kumkabidhi dunia nzima iwe ya Florian. Mwanamke huyu alikuwa ni gaidi kuliko Idi Amin Dada, lakini kiboko yake alikuwa ni Florian. Hakujiweza tena kwa mwanaume huyu ambaye kitandani alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Alipopagawa zaidi ni baada ya kulazwa kifudifudi, yani kulalia tumbo, huku Florian akiwa juu yake. Kama ungeangalia vibaya ungezani huenda Florian anafanya vitu ambavyo Mungu aliteketeza kwa moto Sodoma na Gomora, lakini haikuwa hivyo, kwani mashine yake haikuwa uani, ilikuwa mlango wa mbele. Spora Travis alikuwa hafanyi kitu zaidi ya kuguna na kutoa mihemo tu ya ndani kwa ndani. Mara avute mashuka, mara mkwaruze Florian mgongoni, imradi tu vurugu tupu yani. Mtanange huo uliisha lisali moja baadaye na kila mtu akabaki kumsifia mwenzake. Florian, nakupenda sana. Spora Travis alideka huku akiwa anaweka nywele zake ndefu za singasinga vizuri, akalala kifuani kwa Florian. Hata mimi mtoto mzuri. Mimi sio mzuri bana. Wewe ni mzuri, sijaona kama wewe. Mtoto mlaini kama umeumbwa kwa pamba. Hajirati je? Hajirati kafanya nini tena? Unajua kabisa namfanyia usani yetu. Tupige pesa. Arafat anasemaje? Anasubiri kete zake tu. Yupo Sudani sasa hivi. Akitoka huko nitakuwa naye Komoro kuonana naye. Sawa baby. Kwa makini, make sure ukifika unawasha simu. Inaweka Hajirati na kutafuta sana. Najua hilo, nikiingia leo nawasha simu. Kwa makini basi baby. Nitakumisi sana ujue. Uchunge utamungu mademu wa kibongo wasije wakakuchanganya huko na ukasahau biashara. Baada ya hapo Spora akawa amesimama na kumkabidhi Florian kitita cha dola za Kimarekani 4,000 ambazo kwa Tanzania ilikuwa ni zaidi ya milioni 7 kwa kipindi hicho. Hizo zingetosha kabisa kuwalaghai wanawake wa kibongo ambao siku zote walipenda pesa kuliko kitu chochote kile. Good luck sweetheart. Akimaanisha kwamba kila la heri mpenzi. Waliagana sikio kwa mabusu mengi yasiyokuwa na idadi kamili. Florian alikuwa tayari kashavaa begi mkononi kwa kazi moja tu, kuelekea nchini Tanzania jijini Dar es Salaam kumlaghai Hajirati kwa njia ya mapenzi, kisha baadaye amtumie kama kontena la kubebea madawa kulevya. Baada ya hapo amue na kumtupa popote pale ili asionekanike. Shirika la ndege la Ethiopian Airlines ndio alikuwa amekata tiketi siku hiyo mchana, akiamini ndege hiyo ingemfikisha Tanzania uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Akiwa ndani ya ndege, Florian alikuwa anawaza vitu vingi sana. Alitafakari mambo chungu nzima kichwani, hususan Hajirati ambaye alikuwa anatakiwa kumuua hapo baadaye. Moyo ulimuuma, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kufanya kazi yake wala hata kutaka kurudisha moyo wake nyuma. Saa 1 jioni siku hiyo ndege ya shirika la Ethiopia Airlines ilifungua matairi yake na kukanyaga uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ikatingishika kidogo na kukaa sawa, ambapo hapo ilienda kwa kasi ya kimondo na kisha baadaye kusimama taratibu mpaka kwenye maegesho yake. Gari maalum la beba ngazi likawa limesogea mpaka mlangoni. Florian akashusha pumzi kidogo na kusimama, ambapo alichukua begi lake dogo lilokuwa liko juu sehemu maalum. Hakuwa na mizigo mingine. Kitendo cha kutoka nje ya uwanja, akawasha simu nyingine yenye laini ya Tigo. Alichokisikia ilikuwa ni msururu wa message na robo tatu ya message kutoka kwa Hajirati. Hapo hapo akampandia hewani. Yeye huko hakuwa tayari kuamini kama simu yake inaita na aliyekuwa anapiga alikuwa ni mpenzi wake Florian ama ini mkalia nyongo ambaye kwa takriban zaidi ya wiki 3 hakuwa hewani kabisa. Akafikisha macho yake na kujipiga kofi ili kama ni ndoto basi ashtuke, lakini haikuwa hivyo. Hapo hapo akapokea na kuweka sikioni. Hello? Upande wa pili wa simu kasikika moyo wa Hajirati ukapiga mkumbo. Ni kitendo cha kuisikia sauti ya Florian simuni. Florian. Yes darling, how are you? Nimekumisi sana baby. Hata mimi Florian, ulikuwa wapi mpenzi wangu? Simu yangu iliibiwa, nilipata msibani. Baadaye nitakupigia tuongee nikitulia, bado nipo kwenye matanga hapa. Sawa Florian, nakupenda. Nani amefariki lakini? Nitakwambia love, nakupenda sana. Nakupenda kuliko unavyodhani. Ilikuwa ni maneno matamu yalikuwa yanamzuzua akili Hajirati. Akajisi ndiye yeye, akajiona kama yeye ni malaika yupo peponi. Siku hiyo baada ya kuongea na simu muda wote alikuwa ana furaha. Hata kula alikuwa tatizo siku hiyo hakala. Akanasubiri saa zingine kwa haraka sana ili ifike usiku aongee na Florian wake, bila kujua tayari yupo kwenye mtego mkali na hatari kweli kweli. Angelijua, hey.
Asingesubutu kusubiria hiyo simu. Wazazi wake walimshangaa siku hiyo, ilikuwa ni tofauti kabisa na walivyomzoea wiki chache nyuma zilizopita. Siku hiyo uso wake ulionyesha tabasamu mwanana. Alikula kashiba, akanywa maji mengi, akaosha vyombo na kumsaidia mama yake kila kazi jikoni. Mama alivyotaka kuuliza alisita kidogo kwa mara ya kwanza, lakini uvumilivu kamshinda. Unaonekana una furaha sana leo. Mama akavunja ukimya, japokuwa halikuwa swali, lakini mama yake alikuwa anataka kujua ni kwa nini binti yake alikuwa na furaha namna hiyo. Wewe acha tu mama. Na mimi nipunguzie furaha. Kesho nitakupunguzia. Acha nikusaidie, nenda kalale. Hivyo ndivyo ilivyokuwa na si vinginevyo. Siku hiyo Hajilat alikuwa amefagia jikoni, akaosha vyombo, akasafisha meza, akaenda sebuleni na kuweka kila kitu sawa. Nia yake ilikuwa ni kuvuta muda ili usiku ingia azungumze na kipenzi chake Florian. Mapigo ya moyo yalimwenda kasi. Hiyo ilikuwa ni baada ya kuingia chumbani na kuona simu yake inaita. Baada ya kuona juu ya kioo mpigaji alikuwa ni Florian. Alishusha pumzi ndefu kidogo, akaipokea simu na kuweka sikioni. Darling. Ni Hajilat ndiye alikuwa ameanza kuita simoni. Mwili wake ulisisimka kuliko kawaida akisubiri Florian azungumze chochote kile. Honey, nilikumisi sana. Nilikuwa nasubiri simu yako hapa, mpenzi wangu. Hata mimi nilikumisi balaa. Nilishindwa kukutafuta, nilipata matatizo chungu nzima yani. Pole darling, ndo maisha, changamoto tumeumbiwa si binadamu. Asante mke wangu. Sauti ya Florian ikamfanya asahau kila kitu. Hakutaka kuuliza ni matatizo aina gani aliyokuwa anayapitia. Kazi yake ilikuwa ni kumfariji tu, kwa sababu aliamini angemuuliza huenda angetamtonesha tena kidogo vidonda. Siku hiyo alizungumza mambo mengi sana. Hususan mchakato mzima wa safari ya mapenzi yao itakavyokuwa. Mbali na kuongea yote hayo, Hajilat hakusahau kumuomba msamaha kwa tukio lilokuwa limetokea babake mzazi kumtimua kama mbwa. Ajisikia uchungu na machozi alikuwa anamlengalenga, kwani tukio hilo lilikuwa ni zaidi ya unyama kwake. Usijali Hajilat, babako anakupenda sana. Hata mwenyewe ningelikuwa yeye, ningefanya hivyo alivyofanya yeye. Sio hivyo Florian, mimi sijapenda kabisa. Hajilat akazungumza kwa kwiki kwake na bujiko na machozi. Msichana huyu alikuwa ana mapenzi ya ajabu sana, na alikiri mwenyewe kwamba akipenda waga anapenda kweli. Tukirudi upande wa pili, alichokuwa anakisubiri Ahmed ilikuwa ni matokeo yake, kama amefaulu ama ana vimeo. Aliomba Mungu matokeo yake yawe vizuri ili aanze mchakato wa kutafuta vibarua vya hapa na pale. Akiwa nyumbani kwao hakutaka kubweteka, alihakikisha kila kitu kipo sawa. Alikuwa akiamka mapema na kuhakikisha kila kitu kipo sehemu yake husika ndani ya nyumba mpaka nje. Kuna kipindi alidiriki kuosha gari la baba yake kila asubuhi. Akaenda mbali zaidi kutaka kujua ni kitu gani baba yake anafanya. Kila wakati alitamani kuwa naye karibu, na ndio maana akiwa amelala usiku akimsikia amerudi nyumbani, basi ni lazima akurupuke kitandani amfuate sebuleni huko. Alikuwa anatumia muda huo kumdadisi na kumhoji maswali mengi tofauti, hususan swala zima la maisha na mambo mbalimbali ya maendeleo. Huyo hakuweza kukaa na babake hata kwa dakika 30 tu. Hivi nikitaka kukupeleka ukawe askari utakubali? Baba akatupa swali siku hiyo wakiwa wanaangalia taarifa ya habari ya saa 2 usiku. Sidhani kama nitaweza. Kwa nini? Na hasira za karibu sana, isitoshe sio hobi yangu. Unataka kuja kufanya nini? Biashara tu. Fanya biashara? Ndio baba. Kwa nini? Basi tunapenda. Vipi kuhusu kuajiliwa? Kuajiliwa sikatai, lakini mbeleni huko inabidi jiajiri tu mwenyewe. Majuzi kuna jambo nilikwambia. Jambo gani? Kuhusu kusoma masters. Ni rafiki yangu anastaafu baada ya miaka 3. Nafasi hiyo itakuwa wazi. Ningependa uichukue wewe mwanangu Ahmed. Unajua nakutegemea sana. Kwa Ahmed kuingia tena darasani ulikuwa ni mtihani mwingine mkubwa sana. Akamtizama baba yake kwa umakini kidogo na kushusha pumzi ndefu ndani kwa ndani. Ngoja nisubiri majibu kwanza. Hayo ndio ilikuwa ni maongezi ya mtu na babake siku hiyo usiku. Siku zilitembea na kukimbia sana, hatimaye mwezi ulikatika, vyuo vingi vikawa vimefunguliwa kikiwemo chuo cha Makumila kilichopo mkoani Arusha. Mwanafunzi mmoja baada ya mwingine akaanza kuripoti. Wale ambao walikuwa na masomo ya kurudia waliwahi mapema ili kujisomea, lakini siku hiyo wengi wa wanafunzi walisimama kwenye ubao mkubwa wa matangazo. Kila mtu alikuwa anakodolea macho makaratasi yaliyobandikwa juu ya ubao huo. Ahmed, huyu si first class kabisa huyu. Kaburuza wanafunzi wote. Respect. Wa pili huyu demu Beatrice Bigizen. Noksi sana huyu manzi huyu aisee. Bado kidogo tu angemfikia Ahmed yani. Hebu niangalizie jina la Meshak Zakaria hapo. Ana sapu 3 kafeli huyo. Du. Mariam Saidi ana sapu 1. Thomas Michael Kaka, njoo mwenyewe ucheki, unanichosha ujue. Shingo inaniuma hapa. Juu ya ubao huo kulikuwa kuna makaratasi yenye majina ya wanafunzi wa mwaka wa tatu ambao walitakiwa kupewa shahada. Katika kundi la wanafunzi hao Hajirat alikuwemo. Alitabasamu baada ya kuona jina la Ahmed lipo kileleni na ameongoza wanafunzi wote. Japokuwa alikuwa waongee, lakini siku alihisi kumpigia simu na kumpongeza. Ndio maana alivyotoka tu pembeni akaanza kuisaka namba ya Ahmed, mbali na kuifuta kwenye simu yake, lakini alikuwa nayo kichwani. Jambo hilo lilimshangaza sana kwa sababu moja tu, mkataba wake wa mapenzi na Ahmed ulikuwa umeshaisha siku nyingi sana. Iweje namba zake anazikumbuka kichwani? Siku zote alitamani namba hizo azifute ubongoni, lakini ilishindikana. Akatembea umbali wa kama mita 10 na kukaa mwenyewe katikati ya bustani ya maua huku akiwa anabonyeza namba fulani hivi. Japokuwa alielewa kwa kufanya hivyo ni kosa la jinai endapo Florian angejua, lakini akapiga moyo konde akausikiliza mtima wake. Alikuwa tayari ameshapanga baada ya hapo afute namba hizo ili usije ukatokea mzozo mkubwa kati yake na asali wa moyo wake Florian. Grrr, grrr. Upande wa pili wa simu ilisikika ikiita, kumaanisha ya kwamba namba hiyo ipo hewani. Grrr, grrr. Kadri simu ilivyokuwa inaendelea kuita ndipo mapigo yake yalikuwa yanazidi kwenda lesi. Hakuelewa ni kwa nini hali hiyo ilikuwa inamtokea. Hello? Upande wa pili ukasikika sauti hiyo haikuwahi kumtoka hata kidogo, alikuwa ni Ahmed mwenyewe. Moyo wake ukalia pa kwa nguvu. Ahmed, yes, nani anaongea? Hajirat Mpira. Oh, mambo. Safi tu za masiku. Ah, Mungu anasaidia. Nimekupigia simu nataka kukupa hongera zako, umeongoza una first class. Ah, asante sana Hajira. Utakuja kwenye gladu? Sina uhakika, naweza nikaja ama nisije. Kwa nini? Kwa nini hauna uhakika? Ah, basi tu. Hii ni siku yako Ahmed, uje ufurahi. Haitaweza kujirudia ujue. Sawa, asante, najitahidi. Siku njema eh. Japokuwa Ahmed alishtuka kupokea simu kutoka kwa Hajirat siku hiyo, lakini sio sana kama kipindi cha nyuma ambapo walikuwa wana mahusiano ya kimapenzi. Ilitosha kusema kwamba hana tena mapenzi naye, kwani katika kipindi kifupi alikuwa tayari ametengeneza urafiki wa karibu na msichana anaitwa Yusrat Suleiman. Alikuwa ni binti mdogo, mweupe wa rangi. Ilikuwa ni vigumu sana kuziona nywele za msichana huyo Yusrat Suleiman, ambaye kadri siku zinazozidi kwenda mbele alikuwa akiunyanyasa moyo wa Ahmed. Muda wote msichana huyo alikuwa amevaa ushungi na alijistiri na nguo ndefu. Ilikuwa ni wazi kabisa alikuwa ni msichana aliyekuwa ameshika dini. Hakukosa swala hata moja. Swala zote tano alihudhuria msikitini. Sifa hiyo kubwa ndio ilimfanya Ahmed azimike na kujiwekea moja kwa moja kwamba huyo anakuja kuwa mke wake wa ndoa, ingawa mpaka wakati huo hakumueleza ya moyoni. Mazoea ya Ahmed na Yusrat yalikuwa ni kwa kasi ya kimbunga. Kila kitu alizungumza usiku. Kilichomfanya Ahmed apagawe zaidi ni sauti ya kimwana huyo nyie. Mbali na hapo, stori zake siku zote zilikuwa za maendeleo tu. Mara nikipata kazi nitajenga frame kubwa na kufungua maduka. Mara nikipata pesa nyingi nitawekeza kwenye mifugo. Malengo kama hayo yakamfurahisha sana Ahmed, kwani na yeye alikuwa kwenye kiu ya kufanikiwa. Mimi nimemaliza form 6. Ahmed akapigwa na bumbuazi siku hiyo baada ya kusikia Yusrat ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 6 tu. Kilichomshangaza sio hiko kitu tu, bali mazungumzo yake hayakufanana na umri wake. Aliamini siku zote wasichana wenye umri kama Yusrat hawakuwaza mengine isipokuwa anasa, kwani ndio umri ambao vijana wengi huharibikiwa. Yusrat, you can't be serious. Akimaanisha kwamba hawezi kuwa anamaanisha. Ahmed akashangaa akitumia ung'eng'e kuonesha msisitizo. Niko serious Ahmed, sina sababu ya kudanganya. Umemaliza shule gani? Benjamin Mkapa. Sasa hivi unafanya nini ukiwa unasubiri matokeo? Nipo dukani kwa mama namsaidia. Wapi hapo? Kariakoo. Na maduka ya vipodozi. Nice. Unapenda kuja kuwa nani baadaye? Mjasiriamali kama babangu. Siku zote hayo ndio alikuwa ni aina ya maongezi yao. Ahmed alivutiwa sana na binti huyo. Akapanga siku amwambie ya moyoni, lakini moyo wake ulisita. Alihofia vitu vingi sana. Atanichukuliaje? Mimi ni kama kaka yake, potelea mbali. Ngoja nimwambie ukweli. Akinikataa basi. Mimi ni mwanaume, siwezi kuogopa. Leo nitamwambia kila kitu. Siku ya Ahmed alikuwa akiwaza namna ya kumwingia Yusrat amtongoze na kumwambia jinsi anavyoteseka juu yake. Kama kawaida usiku ulivyofika akaweka vocha na kujiunga kifurushi cha dakika nyingi, akiamini hizo zingetosha kabisa kumwimbisha barafu wa moyo wake Yusrat. Nilijua umelala. Ahmed akaanza kuzungumza baada ya salamu za hapa na pale. Hapana, nilikuwa naosha vyombo. Kwani hamna house girl? Kwa nini sasa wakati mimi nipo? Si unachoka sana lakini. Mimi ni msichana wa Kiafrika bana. Nimependa hiyo. Nikuulize kitu? Niulize tu.
Shemeji yuko wapi? Hivi huwa haoni hivi tunavyokuwa tunaongea usiku kama hivi? Hakuulizi. Ahmed alizuga kidogo, hakutaka kuuliza swali moja kwa moja. Mwanaume huyu alikuwa na akili na aliuliza swali hilo kwa mtego tu, hapo angejua kwamba Yusrat ana mwanaume wa maana. Kivipi sijakuelewa? Badala ya Yusrat kujibu swali, naye kama ameibuka na swali likawa ni swali juu ya swali. Hiyo ikamfanya Ahmed agundue kwamba Yusrat ana upeo mkubwa sana na alimzidi akili. Shemeji, anyway, una boyfriend? Hakuwa na jinsi zaidi ya kuuliza moja kwa moja sasa, ukimya ukatawala kama sekunde mbili nzima. Hello. Yes, Ahmed. Una boyfriend? Kwa nini umeniuliza hivyo? Yusrat akajibu kwa swali tena. Hapana, naona sitegemei kuwa naye. Kwa nini? Kwa sasa hivi sitaki kujiingiza huko. By the way, tunaweza kuonana Jumapili? Jumapili ipi? Hii inayokuja. Nitakujibu kesho, naomba nilale. Sauti ya Yusrat kwa Ahmed ilikuwa ni sawa na kinanda kilichokuwa kinapigwa taratibu kwenye masikio yake. Mbali na kujaliwa uzuri wa sura, lakini pia Mungu alikuwa amemtunukia sauti ya kuimba kaswida. Hapo ndipo alipokuwa anamaliza Ahmed mzima mzima. Kila kukicha hakuacha kumjulia hali huku akiwa anasisitiza Jumapili waonane. Walau wazungumze mawili matatu. Ilikuwa ni kama bahati kwa Ahmed kwani Yusrat alikubali kuonana naye siku ya Jumapili, lakini kwa sharti moja tu. Hatoka kwa muda mrefu. Nikitoka msikitini nitakuona. Wapi sasa? Njoo Ilala, mtaa wa Shauri Moyo. Sawa. Siku ya mapigo ya moyo Ahmed yalikita mtindo mmoja. Akatamani siku ziende mbele kwa kasi, lakini badala yake zilienda kwa mwendo wa ajuza. Furaha ya mahafali yake ya graduation akayaweka kando kabisa. Shamla shamla zikapungua. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya mrembo Yusrat ambaye tayari kwa wakati huo alitokea kuutingisha mtima wake. Ilipofika siku ya Jumamosi jioni, ilibidi wazungumze kidogo na mdogo wake Kasimu. Kesho una ratiba gani dogo? Ahmedi hakupendelea kumuita mdogo wake kwa jina lake kamili, alipendelea kumuita dogo. Nipo tu, jioni nitatoka lakini. Nataka nipeleke sehemu kabla hujaenda misele yako. Nandinga? Ndio. Mshua atakubali kuachia ki kweli? Amini nitamuomba, tutatoka wote alafu utakuja kunipitia. Fresh bro, saa ngapi? Nitakwambia, ngoja nimseti dingi kwanza. Aminia. Ingawa walitumia Kiswahili cha kigeto geto, lakini walikuwa wanaheshimiana sana. Siku ya usiku Ahmed alizungumza na babake na kumuomba gari. Hilo alikuwa na kipingamizi kwa sababu babake huyo alimpenda sana Ahmed. Akatoa funguo za gari usiku huo bila hata kuhoji kitu. Basi bwana, Jumapili ilikuwa tulivu sana. Siku hiyo Ahmed alikuwa amepanga kukutana na Yusrat maeneo ya Ilala, mtaa wa Shauri Moyo. Katikati ya safari alikuwa akiwasiliana naye kwenye simu, ambapo hapo alikuwa amempa maelekezo Kasimu ambaye alikuwa yuko nyuma ya usukani akiendesha gari. Hazikuchukua dakika 50 wakawa wamefika nje ya mgawa mmoja hivyo wa Kiarabu. Hapo kama amepaki gari na Ahmed akashuka, akachukua simu na kumtafuta mwenyeji wake hewani. Sekunde 5 zikawa nyingi, wakawa tayari wameonana. Yusrat, Kasimu akaita kwa mshangao baada ya kumwona msichana huyo mahali hapo. Hiyo ilimfanya Ahmed ageuke nyuma na kumwangalia mdogo wake. Akashindwa kuelewa watu hao wamejuana vipi. Hata Yusrat alionekanika kupigwa na butwaa la wazi wazi kabisa baada ya kumwona Kasimu. Kila mtu alikumbwa na hali ya sintofahamu. Dogo hajapita naye udogo, naye udogo mshezi huyu. Kazi sana. Hatari na nusu, lakini salama. Kasimu hakupata jibu la haraka haraka ni kivipi Yusrat amefika eneo kama hilo. Haikuwezekana kitu kama hiko kutokea. Zaidi ya kilichofanya ongeze maswali mengine kichwani ilikuwa ni kivipi wanajuana na kakake Ahmed. Kitu ilikuwa alishindwa kukitegua kwa wakati huo, hata kwa Ahmed ilikuwa ni kitu iko iko. Alimgeukia mdogo wake kwa sekunde moja kisha akatupa macho yake kwa Yusrat. Kumbe mnafahamiana? Ya, namfahamu, ni rafiki yake na cousin wangu huyo. Oh, sawa. Ni ndugu yako? Mdogo wangu. Ndio maana mmefanana kwa mbali. Baada ya utambulisho mfupi kidogo ilibidi Kasimu aage na kuondoka zake, kwani alikuwa tayari kashamfikisha Ahmed na walikuwa wameahidiana jioni angefika mahali hapo tena kumpitia. Moyo wake uliumia sana na ilionyesha alikuwa ameitikia kila kitu kishingo upande tu. Hiyo ni kutokana na kwa muda mrefu sana alimfukuzia Yusrat bila mafanikio yote yale. Alitumia kila njia ili ampate, lakini hakuweza kuambulia chochote kile. Alichomolewa na kupigwa chambavu. Jambo hilo likamfanya akose raha ya maisha. Hakutaka kuyapa mawazo yake kipaumbele ya kwamba kaka yake ndiye alikuwa anataka kumnyang'anya tonge lake mdomoni.
Kama ni kweli hakutaka jambo hilo litokee hata kidogo kwa gharama yoyote ile. Akiwa anaendesha gari kuelekea Keko kwa msichana anaitwa Wahda, ghafla wazo moja likamjia. Haiwezekani, nampenda Yusrat. Nitapambana mpaka nimpate. Kwa hiyo Ahmed anataka kunizunguka, anajifanya mwamba eti hanijui vizuri. Subiri nimuoneshe kazi. Acheze na vitu vyangu vyote, lakini sio kwa mtu ninayempenda, na undugu utaisha. Bana we, Kassim aliapia kufanya kitu kibaya ambacho mpaka wakati huo hakuelewa ni njia gani aitumie ili kumkomoa kaka yake. Akiwa katikati ya safari, ghafla simu yake ikaita. Hakuwa mwingine bali ni Wahida, msichana ambaye alikuwa ni mtundu kitandani. Sifa moja mrembo huyo aliyompendea ni moja tu, namna alivyokuwa anajua kuitumikia koki yake. Wahida mpenzi wangu, hey baby, umefika wapi? Na kusubiri sana, upo karibu? Nipo karibu kufika, foleni tu hapa. Nikifika kama kawaida yani. Usijali kwa hilo. Walizungumza kimahaba na kupigana mabusu simuni huku kila mtu akiwa mwenye furaha moyoni mwake. Yusrat, najua utanifikiria vibaya lakini inabidi nikueleze ukweli. Sina maana mbaya kama wengine walivyo. Nisingependa nikuharibie maisha yako. Ustahili kuumizwa hata kidogo. Sitaki uwe mpenzi wangu wala mchumba wangu. Ningependa baadaye uje kuwa mke wangu. Ahmed, nilianza kujua hayo yote. Hapana, sitoweza. Kiufupi nyinyi wanaume mna maneno matamu sana, lakini mwisho wa siku mnabadilika. Sio wote. Na nilikuwa na boyfriend wangu tangu nipo form 4. Nilimwamini sana. Alinipa ahadi nyingi sana ikiwemo kunioa kama wewe hapo unavyosema. Hakuwa mkweli kabisa. Nikaja kugundua baadaye ana mke, isitoshe ana watoto. Niliumia mno. Kwa sasa hivi naomba niache tu Ahmed. Siwezi kabisa kupenda tena. Labda baadaye sana. Yusrat, mimi sio muuni kama unavyofikiria. Nipo tayari kwa lolote lile sasa hivi, ili mradi tu uwe mke wangu. Hapana, siwezi. Nipe nafasi japo kwa siku chache tu to prove you wrong. Siwezi Ahmed. Isitoshe wewe ni kama kaka yangu tu. Haitoweza kutokea. Ilikuwa ni kama masiara vile, lakini ukweli wa mambo ulikuwa huo. Ahmed alichomolewa mchana kweupe. Yusrat hakuwa tayari kukubaliana naye. Aliogopa kutendwa kimapenzi kwa mara nyingine, kwani aliamini siku zote kosa sio kosa, bali kosa ni kurudia kosa ndio kosa. Hata hivyo kidonda chake cha kutendwa kilikuwa bado kibichi kabisa. Jaribu kufikiria Yusrat. Asiwezi Ahmed. Kuna makosa mengi sana sisi binadamu tunatakiwa kuyafanya, lakini sio kurudia yale yale. Yusrat alijaribu kutengeneza hoja za msingi za kumkatalia Ahmed, japokuwa bado ni msichana mdogo mwenye umri wa miaka 19 tu, lakini alikuwa ni mwenye upeo mkubwa na maneno mengi sana. Hiyo ilimshangaza sana Ahmed, ikapelekea mpaka ashindwe kutumia gia nyingine. Sababu ilitokana na gia zake kupanguliwa na hoja za Yusrat. Hakutaka kukubali jambo hilo, akatumia ushawishi mkubwa sana na kuchomekea mithali mbalimbali huku akijaribu kutoa mifano ya hapa na pale, lakini wapi. Hata vidole vyetu ni tofauti. Tizama, kuna virefu, vifupi, vinene. Na ndio tulivyo binadamu pia, hatuna tabia zinazofanana. Sentensi ikamfanya Yusrat atabasamu kidogo na kumwangalia Ahmed machoni, aliyekuwa serious anajitetea. Ahmed, tuwe marafiki vipi? Nahofia kukupoteza. Kunipoteza kivipi? Tukiwa wapenzi, najua ipo siku tutakosana tu na nitakupoteza. Sitaki jambo hili litokee na kuomba. Haitaweza kutokea. Hata watoto mapacha wakati mwingine wanagombana. Tukiwa wapenzi ni lazima ipo siku tutapishana tu maneno. Yusrat akaendelea kusimamia msimamo wake ule ule bila hata kutingishwa na maneno yoyote yale. Hiyo ilimfanya Ahmed atulie kidogo, akamtizama Yusrat usoni, akaanza kukagua uzuri wake asilia. Msichana aliyekuwa mbele yake sio siri, alikuwa ni mrembo kweli kweli. Macho yake yalikuwa makubwa kiasi, tena ya kusinzia. Midomo yake ilikuwa midogo, lipsi zake zilikuwa nyembamba na nyekundu kwa mbali hivi. Ahmed akahisi kama damu yake imeacha kumtembea kwa muda. Uzuri wa Yusrat ulimvuruga kwa asilimia nyingi sana za ubongo wake. Akashindwa afanye nini. Lakini moyoni mwake aliapia ni lazima atumie njia yote ile ili kumpata Yusrat hata kama ingemchukua miaka 100. Alikuwa yupo tayari kuvuta subira. Ahmed, naomba niende, tutaonana siku nyingine, alisema Yusrat huku akiwa anajiandaa kwa safari ya kuondoka zake. Hakutaka hata kuendelea kubaki eneo hilo kwa muda mrefu. Alihofia kufokewa na mama yake, kitu ambacho alikichukia katika maisha yake ni kumuona mama yake akiwa amekasirika na kumkaribia. Subiri kidogo, malizia juisi kwanza basi. Hapana Ahmed, acha niwahi. Hakuwa na njia nyingine yoyote ile ya kumfanya Yusrat aendelee kubaki eneo hilo. Moyo wa Ahmed ukaendelea kutapatapa. Alitamani siku moja Yusrat awe wake. Aliapia kabisa kwamba endapo kama akimpata ni lazima angefanya sherehe kwa sababu moja tu, tayari amepata mwanamke wa maisha yake. Si kwamba alikuwa hajui ya kwamba Yusrat ni mwanafunzi na bado na safari ndefu, japo hilo alilitambua fika, lakini Alikuwa yupo tayari kumsubiri mpaka amalize masomo yake kwanza. Kila siku alimuimbisha na kumsia mkubalie, lakini hiyo ikaonekanika kama kero kwa Yusrat, kwani alisikia mambo mengi juu ya Ahmed. Kama nilivyokuambia, yule ni kakaangu, namfahamu vizuri sana. Uko naye kivipi kwani? Rafiki yangu tu. Demu wake unamfahamu? Hajawahi kuniambia kwamba ana demu. Ana demu wake, lakini kwa sasa hivi hayupo hapa. Nashukuru. Mambo mengine vipi Kasim? Fresh tu, nahitaji kuonana na wewe. Sidhani kama itawezekana. Kwa nini? Niko busy sana. Tafuta siku ukiwa free basi tuongee. Kuna mambo nataka kukuambia. Mungu akipenda. Mungu atapenda tu. Labda wewe ndio usiwe tayari. Poa basi baadaye. Wakati Ahmed akiwa anajipigia debe kutumia kila mbinu kumnasa Yusrat, ya Kasim kazi yake ilikuwa ni kuharibu tu, kwani siku zote alitamani kuiona nguo ya ndani ya Yusrat. Lakini kabla ya yote ilikuwa ni lazima amharibie kaka yake. Siku hiyo Ahmed alipopiga simu kwa Yusrat haikupokelewa, ikaita mpaka basi. Akajaribu tena ikapokelewa, lakini Yusrat hakuongea kama siku zote anavyochangamka. Unaumwa au? Ahmed akahoji. Niko sawa, sema shida yako. Yusrat akawa tofauti kabisa na siku nyingine zote. Aliyakumbuka maneno ya Kasim. Yusrat, upo sawa kweli? Nipo sawa Ahmed, sema shida yako, nataka kulala. Alizungumza kwa ukali kidogo. Inaelekea leo kuna mtu ambaye amekukera. Ni nani huyo tena? Sijakuzoea ikiwa hivi. Hivi Ahmed, nikuulize kitu? Uliza. Unanichukuliaje mimi kwa mfano? Sijakuelewa. Hujanielewa nini sasa? Hujanielewa, nadhani kwamba mimi sijui njama zako. Hivi nyie wanaume mtaacha lini tamaa za uongo hizo? Nilijua tu. Sasa sikiliza kwa umakini kuanzia leo. Hii namba yangu ione kama kituo cha polisi. Nadhani umenielewa. Ukome Ahmed. Lakini Yusrat, lakini nini? Achana na mimi. Hakuwa tena na mjadala. Yusrat akawa amekata simu kwa hasira huku kifua chake kikipanda juu na kushuka kwa hasira. Kila kitu kilivuruga kabisa. Alihisi kumpenda Ahmed, lakini maneno aliyokuwa ameyasikia kutoka kwa Kasim yalimvuruga akili kabisa, japokuwa hakutaka kuyapa kipaumbele. Kwa majibu ya hasira aliyokuwa ameyatoa kwa Ahmed, alihisi kuumia, lakini aliamini kwamba hizo ni hasira. Zikiisha atazungumza naye tu, kwani hata maji ya moto hupoa mapema yakipepewa. Masaa mawili baadaye hasira zake zilipungua, akachukua mwenyewe simu na kumtumia Ahmed ujumbe mfupi wa simu akimtakia usiku mwema. Bana we. Kazi kweli kweli. Basi bwana, kazi ilikuwa ikienda vizuri na ilifanyika hatua kwa Hajirati. Alikuwa katika mdomo wa mamba, hakuelewa lolote lile lilokuwa linaendelea. Hakuhisi hata kidogo kwamba Florian alikuwa ni shetani mwenye mapembe makali sana na muda mfupi angeingia katika hatari na pengine kuuawa kabisa. Sababu hiyo ndio ilikuwa ni sifa ya kikundi hicho hatari cha Black Monsters. Walikuwa lazima waue endapo kazi yao ikiisha. Hajirati alikuwa mbele kwa Florian, ni wazi kwamba alikuwa kafa kaoza. Hakuelewa kwamba anajichimbia mwenyewe kaburi kwa kuendelea kubaki na Florian. Hata hivyo halikuwa kosa lake, bali ilikuwa ni Mungu aliyekuwa ameficha moyo wa mtu. Ni wazi kabisa moyo ni kichaka, huwezi kujua yupi mkweli na yupi mwongo. Maigizo alikuwa anafanya Florian ya kumpenda Hajirati, hata angelikuwa mwanamke wa aina gani asingepindua. Florian anajua kuhudumia, mbaya zaidi alikuwa anatumia pesa kufanya starehe mbalimbali. Zaidi na hapo alijituma sana kitandani. Yalimfanya Hajirati kila wakati kukutana na Florian faragha, hataki kufanya naye tendo hilo lilalishwa kwa wanandoa tu. Sikio mchana baada ya kujifungia hosteli kwake, alitumia muda mwingi kuingia kwenye tovuti mbalimbali za wacheza sinema za ngono. Alitoka yeye kuangalia mikao na kuiga njonjo mbalimbali wanazofanya wanawake. Akaziweka kichwani ili usiku wa siku hiyo amtafute Florian na kumuonesha kila utundu. Hivyo kumkabidhi mwili wake aufanye atakavyo kwake aliona ni sawa tu. Usiku ulivyokuwa mwingi akamuibukia kwenye hoteli aliyokuwa amekodi Florian, chumba namba 21. Leo nina mambo nataka nikuoneshe bibi wangu. Kitendo cha Hajirati kufunga mlango, alitembea kwa kasi mpaka kitandani na kumsogelea Florian karibu zaidi. Wakaanza kunyonyana ndimi na kubadilishana mate huku taratibu akimvua nguo zake kimahaba. Wakati huo wote Florian alikuwa ametulia kwanza, kwa sababu hakuwahi kumuona Hajirati akiwa kwenye moto kama siku hiyo. Na dakika moja akawa amebakiwa na boxer peke yake. Hajirati akabinuliwa na kuwekwa vizuri. Nguo zake zikachojolewa moja baada ya nyingine, akabakiwa na nguo ya ndani na sindilia tu. Kuna Florian kaanza kufanya kazi yake, hakutaka kuweka usiku. Akapitisha mkono wake moja kwa moja mpaka chini kwenye mapango na kuanza kupima oili. Mkono wake mwingine ukawa na kazi moja tu, kutomosa chuchu. Akamsogelea shingoni na kuanza kumnyonya. Akatoa ulimi wake na kupitisha sikioni mwa Hajirati. Mrembo huyo akatulia na kutamani mechi hiyo ianze. Kuna vitu vilikuwa vimeanza kuvihisi mwilini mwake. Nguo yake ya ndani ambayo alibaki nayo ilishushwa, sindilia ikafunguliwa.
Kabaki kama alivyozaliwa. Kufuatia hapo Florian hakutaka kulemba, akashuka chini kidogo, akashika miguu ya Hajilati huku na kule, akatoa ulimi na kuanza kupiga deki bahari. Hapo ndipo Hajilati akaishiwa nguvu. Zile mbwembwe na madudu alikuwa anataka kuyafanya yote akaisha. Kazi aliyofanya ni kumshika Florian kichwani na kumkandamiza. Florian akaendelea na zoezi hilo mpaka alipokuwa amehisi Hajilati anataka kubana miguu. Hapo ndipo akamwahi na kuchomoka, akavuta boksa yake na kumtoa nyoka ambaye alikuwa tayari amesimama. Akachukua mguu mmoja wa Hajilati na kuweka begani mwake. Kilichofuata hapo mimi na wewe hatujui. Taa ilizimwa. Baby, hivi ipo siku utaniacha? Siku hiyo sijui itakuwaje. Maana ninavyokupenda, ningelikuwa na uwezo ningesimama juu angani na kusema namna jinsi ninavyokupenda. Sauti ya Hajilati akiwa juu kifuani mwa Florian ilisikika huku akimkwaruza na kucha zake zilizokuwa ndefu ndefu kiasi baada ya kutoka kufanya tendo hilo lililokuwa limewaleta duniani. Naanzaje kuacha? Nitampata wapi kama unadhani? Nafurahi kusikia maneno hayo. Nipo tayari kufanya lolote lile. Najua babangu hakupendi lakini mimi sijali. Nishakupenda, hiyo inatosha. Unasema kweli baby? Wallahi lazim. Wakiwa kama walivyozaliwa, mguu mmoja wa Hajilati umepanda kiunoni mwa Florian. Wamejifunika shuka moja, walizungumza vitu vingi sana, hususan swala la zima la mapenzi. Kwa Florian mawazo yake hayakuwa hapo, ilikuwa akisubiria simu yake ite. Ilikuwa lazima siku ya Hajilati apewe madawa alale nusu kaputi, kisha baadaye tumbo lake lichanwe, madawa yapakiwe. Dakika tano baadaye simu yake ikaita, akasimama taratibu na kwenda kuipokea. Maneno aliyosikia Hajilati ni ndio, kila kitu kipo sawa, nakuja. Bibi nani alipiga? Alikuwa na kila sababu ya kuuliza. Kigumizi cha Florian kilimuogopesha. Akazani huenda alikuwa anazungumza na mchepuko. Hakuna jamaa wangu mmoja hivi ananisubiria. Vaa twende wote. Wapi love? Utapajua tu, jiandae. Anaenda kujimwagia maji kwanza. Maskini ya Mungu hakuelewa kwamba hiyo ndo ingelikuwa ni siku yake ya mwisho. Bila kujua chochote tena, akiwa mwenye furaha kuliko akasimama na kumbusu Florian, akapitiliza mpaka bafuni ambako alioga na kujipangusa vizuri, akafungua mlango na kutoka chumbani akiwa na kanga moja peke yake. Usiniangalie hivyo, naona aibu bwana. Hajilati akasema kwa sauti ya huba. Hiyo ni kutokana na Florian kumtazama kwa macho fulani vya kulegea. Ilikuwa wazi kabisa umbo la Hajilati halikuzoeleka hata kidogo. Mbaya zaidi alikuwa amevaa kanga moja, yani alianzia kifuani, kumaanisha nusu ya mapaja yake yalikuwa yako wazi. Mwenyezi Mungu ni fundi sana ujue. Umeanza baby, nenda kaoge bwana. Poa, dakika 0. Florian akaingia bafuni akamwacha Hajilati akiwa anajiandaa. Akiwa katika harakati za kujipaka poda na kujilemba, kuna kitu kilimshangaza baada ya kugeuka nyuma. Kwa chini ya uvungu kulikuwa kuna begi jeusi lenye mikanda mirefu. Moyo wake haukutaka kukubali, akawa mwenye shauku ya kutaka kujua lina nini kwa sababu hakuwahi kuliona kabisa hapo kabla. Akalivuta na kulishika vizuri, akalifungua taratibu, moyo wake ukapiga kwa nguvu baada ya kuona risasi. Alivyokuwa amepekenywa vizuri, alikutana na bastola. Vitu kama hivyo hakuwahi kuviona katika maisha yake isipokuwa kwenye filamu za kijasusi. Alihisi mwili wake unakosa nguvu. Kuna vitu kama pakti ambazo ndani yake kulikuwa na unga wa rangi nyeupe vilikuwepo. Akapagawa zaidi, akahisi kutetemeka na kutamani kumuita Florian amuulize, lakini hakutaka kufanya hivyo. Akaogopa zaidi, akavaa haraka haraka akiwa anatetemeka, akiwa mwenye wasiwasi mwingi sana. Baada ya kumaliza kuvaa top, Florian alikuwa ametoka bafuni. Hata yeye alionekana kushtuka alivyoona begi lake analo Hajilati. Vipi? Florian akahoji kwa anamtazama machoni. Hakuna kitu, nataka kuondoka. Kwenda wapi? Hostel. Hatuendi tena sasa hivi? Hapana Florian, naondoka. Hajilati alihisi kutetemeka, bastola ya Florian ikimtisha kweli kweli. Hofu ilimtanda mno. Upande mwingine wa pili ulimwambia kwamba mwanaume huyo sio mtu mzuri, akili yake ikahama kabisa. Mbona sikuelewi? Anikopoa, kichwa kinaniuma sana. Sinataka nikapumzike, tutaenda siku nyingine. Hajilati akaongea bila hata kumeza mate. Florian kama amechezwa na machale kwa asilimia zote 100. Akaamini kwamba Hajilati aliona kila kitu ndani ya begi, hiyo ilimaanisha ni lazima atumie njia ziada kumdhibiti. Nisubiri basi nikupeleke. No, nitaenda tu, hata usijali baby. Hakukuwa na namna nyingine yote ile ya kumzuia Hajilati ambaye alikuwa tayari amesharanduka. Florian hakutaka jambo hilo litokee kabisa, na ndio maana akawahi mlangoni na kutanda. Hauwezi kuondoka hapa. Florian, nipishe. Hapana. Alivyotaka kutumia nguvu ilishindikana, kwani Florian alimvuta na kumtuliza. Hajilati akawa mbishi na kuanza kupiga kelele. Ilimfanya Florian apatwe na hasira na kumzaba kibao cha nguvu. Hajilati akadondoka chini. Hapo ndipo alipojua tayari amekwisha. Mume alikuwa ni makali mno shavuni, akaamini kivyovyote vile kuna hatari mbeleni.
na ndio maana akatulia kidogo. Alivyoona Florian amezubaa akasimama mzima mzima na kuchomoka kuelekea mlangoni, lakini hakufanikiwa kwani Florian alimkamata vizuri na kumvuta kitandani, ambapo hapo alitoa kitambaa ndani ya begi akamwekea puani kwa nguvu. I'm sorry Hajirat, akamwonyesha kwamba nisamehe Hajirat. Florian akasema maneno hayo kwa sauti ya chini sana. Kwa mara ya kwanza Hajirat hakuelewa maana yake, lakini kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele alihisi nguvu zinamuisha taratibu. Macho yake yakawa yanapata ukungu mzito mno. Alijaribu kurusha mikono akashindwa. Kwa haraka akajua tayari kitambaa alichokuwa amewekwa puani kilikuwa kina dawa hatari za kulevya. Sekunde 15 zikawa nyingi, macho yakawa yamefumba tayari kama redio iliyokuwa imeisha betri. Mbele yake akaona giza kubwa sana. Hapo hapo akapoteza fahamu. Hajirat alikuwa ametulia, zungumzi chochote kile, hajitingishi wala hajisogezi. Hiyo ni kutokana na dawa kali za Valium Tex zilizopakwa juu ya kitambaa kikawekwa puani kwake. Dawa hizo kali hutumika kwa wanyama endapo kama wanasayansi walikuwa wanahitaji kwa ajili ya majaribio, lakini siku hiyo ilikuwa ni kinyume, kwani aliwekewa Hajirat ikampelekea kuzilai hapo hapo. Hakuwa na chochote kile kuanzia hapo. Florian akabaki akiwa amesimama, mapigo yake ambayo alikuwa anamwenda mbio kwa kasi, hakuelewa ni kitu gani akifanya. Alichotaka kukifanya ilikuwa ni kumtoa Hajirat akiwa mzima kutoka ndani ya hoteli hiyo, kisha baadaye kumzimisha. Mpaka muda huo zoezi lilikuwa limebadilika. Akawa amebugi step. Asingeliweza kutoka naye nje akiwa hana fahamu, lazima angeulizwa mapokezi. Bali napo hoteli hiyo ilikuwa ni ya kisasa, kamera za TV zilikuwepo katika korido mpaka nje. Hivyo isingelikuwa rahisi kwa Florian kupita na Hajirat akiwa amemweka begani bila kuonekana. Akili yake ikaanza kufanya kazi kwa haraka. Licha ya kutafakari kwa muda mrefu, alishindwa kubuni njia ya kufanikisha zoezi hilo lilionekanika kuwa ni gumu sana kwake. Hakuwa na jinsi, ilibidi ampigie mtu aliyekuwa anaitwa Khalid. Akamwelezea kila kitu kilichotokea bila ya kuficha chochote kile, akamweka wazi. Ulisema sasa hivi hapo anafahamu? Khalid akamuuliza simuni. Ndio, bila kumfanyia hivi ingelikuwa ni hatari kubwa sana. Imekaja kugundua sana wewe. Kama nilivyokuambia, aliona begi langu lilikuwa liko chini ya uvungu. Huo ni uzembe mkubwa sana. Kwa hiyo utanisaidia au unanisakama? Asio kukusakama, kwenye ukweli lazima nikuchane. Sawa, nimekuelewa. Niambie cha kufanya. Nakuja, subiri. Upo room namba ngapi? Nipo room namba 21. Nakuja hapo kama mgeni. Ehe. The rest niachie mimi. Sawa, kwa hiyo nikusubiri? Ndio, nisubiri. Nikifika nitakupigia simu. Katika watu waliokuwa na akili za kufikiria haraka haraka alikuwa ni huyu Khalid. Alikuwa ni mjanja kuliko sungula. Ndio maana wenzake walimbatiza jina la Michael Scofield. Hiyo ni kutokana na tabia zao kuendana na mwigizaji huyo aliyekuwa amechukulia umaarufu wake kwenye sinema iitwayo Prison Break. Usiku huo akiwa na jamaa zake watano akatoka mpaka kwenye chumba alichokuwa amepanga. Kwa kuwa alikuwa na begi kubwa, alitafuta mpaka kalipata. Lilikuwa juu kidogo, akapanda na kuteremsha, ambapo hapo alitoa baadhi ya nguo na kuziweka kitandani. Akachukua begi kubwa na kutafuta taksi ambayo ilimpeleka moja kwa moja mpaka katika hoteli ya nyota 5 iliyokuwa inaitwa Green Mountain. Alivyowasili hapo, akajifanya ametokea nchini Uganda, hivyo alikuwa anahitaji chumba kwa muda wa siku moja ili apumzike. Sawa, karibu sana. Asante. Umependeza sana. Unaitwa nani vile? Khalid akajaribu kumzoea mrembo huyo ambaye alikuwa amepokeza amevalia sketi nyeusi na shati jeupe. Ilikuwa ni wazi kabisa ukitaka kumteka mtoto wa kike ni lazima kidogo umpambe kwa maneno matamu. Naitwa Dorothea. Nimependa midomo yako na lips nzuri sana. Umeolewa? Khalid akataka kumzoea zaidi kwa kuwa anaongezea maneno yake kachumbali kwa ndani. Hapana, lakini nina mchumba. Ikitokea mmeachana nitafute. Hatuwezi kuachana. Asijasema mwachane. Ikitokea mmeachana. Anyway, ni huku juu ama? Ndio. Panda hapo kushoto kwako hapo. Okay, asante. Khalid akapanda ngazi na kukipita chumba namba 21 ambapo humo alikuwepo Florian. Akapitiliza mpaka chumba namba 27, akatulia kidogo na kumtafuta Florian kwamba amewasili tayari. Bila kupoteza sekunde Florian akawa ameingia. Ili begi nimeleta tumweke humo. Alafu mimi nitaondoka naye. Nitazuka, kuna dharura. Kuna kamera lakini najua hatuweza kujua kuna mtu. Wakija kujua watakuwa tayari wameshachelewa. Hebu fanya haraka basi.
Njoo tusaidiane. Poa, tangulia na kuja. Mikakati madhubuti ilipangwa. Kila kilichotokea waliamini kwamba ilikuwa ni ngumu sana kugundulika. Hajirati alikuwa bado kitandani, haelewi lolote lile. Walichokifanya ni kutoa nguo zote, wakafungua begi na kumweka Hajirati ndani yake, wakamkunja kunja. Zipo haifungi. Mguu ukunje vizuri, mkono uweke vizuri. Florian, changamka, mbona umelegalega hivyo wewe? Kila kitu kilipelekwa mkuku mkuku. Hajirati akakunja vizuri na zip la begi kafungwa. Alikamata begi mkononi na kuanza kulibuluza akitembea kuelekea kwenye lifti. Aliamini angetumia ngazi ingempa shida kidogo. Alipokuwa ameingia ndani ya lifti akashuka mpaka mapokezi ambapo huko alianza kuburuza begi lake mpaka mapokezi. Cha urembo, nimepata dharura. Sasa kamata hii hapa, utanunua soda unywe. Khalid alizungumza hivyo kana anachomoa noti ya $100. Hapana kaka. Shika, usiogope. Wala sitotaka chochote kile kutoka kwako. Nimefurahishwa tu na uchangamfu wako na ukarimu wako. Haya kaka, asante. Kutokana na mshahara mdogo ambao usingeweza kukidhi haja zote za mrembo huyo, kama kununua mafuta ya gharama na manukato ya bei mbaya, akajikuta anapokea kwa anatoa tabasamu mwanana. Hiyo ikapelekea kusahau mpaka kuliangalia begi la Khalid lilionekanika kuwa zito kuliburuza. Pesa zikawa zimempumbaza. Khalid akatumia mwanya huo kutoka nje na kukodi taksi ambayo ilimpeleka mpaka Usa River. Hapa alimtaarifu Florian kwamba wakutane na usiku huo wachukue gari mpaka Dar es Salaam, ambapo huko wangeanza mikakati ya kupakia mzigo wa madawa kulevya ndani ya tumbo la Hajrat. Jambo hilo lilikuwa rahisi sana kufanyika, kwani usiku huo Florian na Khalid wakaonana, mikakati ikaanza mara moja. Pale tutafikia Vingunguti kwa Mr. Sarara. Poa, ushapata gari? Kila kitu kipo tayari. Keni kasharekebisha. Hapo shwari. Njiani sasa, tatizo siku hizi baria nyingi sana ise. Hilo swala niache mimi, cha kufanya huyo tutamweka kwenye siti. Tunamfunga kamba. Anakuaminia Scofield, master plan. Kilichosema Khalid kiliungwa mkono na hakuwahi kabisa hata siku moja ikatokea eti akapingwa katika hoja zake, sababu zilionekana kuwa na tija na mashiko kweli kweli. Ndio maana kila mtu akikwama ni lazima amtafute Khalid ili mambo yanyoke. Saa 8 usiku gari aina ya Prado new model ilikuwa nje tayari na ilikuwa inaunguruma. Hiyo ndio gari ambayo ilikuwa inatakiwa kumsafirisha Hajrat kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam, kisha huko ndio taratibu nyingine zingeendelea kufanyika. Mfunge kamba vizuri, mpitishe hapo katikati. Hajrat akafungwa kamba za mikono akakalishwa katikati. Bado hakuwa na fahamu hata moja. Kushoto alikuwa amekaa Florian, kulia aliketi jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Sospita Alfred. Dereva akapanda na kuketi nyuma ya usukani. Kushoto alikuwa ameketi mwanaume mwingine ambaye alikuwa anajiita Jitu Baya. Huyu alikuwa na sifa moja tu, hacheki wala tabasamu. Wengi walisema hakuwa na bandama. Hiyo ilikuwa imeambatana na ukatili aliokuwa nao. Pembeni ya gia kulikuwa kuna bastola ambayo ilikuwa imejaa risasi 18. Lolote litakalokuwa limetokea njiani walikuwa tayari kujihami. Hata Florian na yeye alikuwa na bastola kiunoni. Tuanze safari sasa, hatuna muda wa kupoteza hapa. Mzigo unatakiwa kupakiwa asubuhi sana. Pale tunapokelewa na nani? Sarala, kwani wewe kiziwi au? Tushaongea hilo. Boni, washa gari. Gia ikawekwa, gari ikaanza kutoka mara moja. Ilikuwa ni lazima waingie Dar es Salaam asubuhi na mapema, na ndio maana dereva Boni alikimbiza gari kwa umbali wa kilomita 10 kwa dakika. Ilikuwa ni kasi isiyoweza kuelezewa kiwepesi namna hiyo, na ndio maana waliingia njia panda mkoani Kilimanjaro baada ya lisali 1.5 tu. Haikuwa kasi ya kawaida hiyo, ilikuwa inatokana na barabara kuwa tambalale. Hakuna magari wala tochi za usalama barabarani. Florian alikuwa akiwaza vitu vingi sana kichwani. Alijisikia mkosaji sana mbele za Mungu. Hususani alivyokuwa amemtazama Hajrat usoni. Muone ilikuwa inamuuma ajabu, kwani msichana huyo hakustahili kabisa kufanyiwa unyama wa namna hiyo. Licha ya kutafakari yote hayo, hakutaka kurudisha moyo wake nyuma. Walitembea umbali mrefu sana. Walipofika mkoa wa Tanga, eneo linaloitwa Mombo, ilibidi wapaki ili wajaze mafuta kisha waanze safari tena. Hapo ndipo dawa aliyopakwa Hajrat ikawa tayari imeisha nguvu. Boni alizungumza kioo cha mlango wa mbele kikiwa wazi, anamwambia mjaza mafuta. Mwanamke akabonyeza bonyeza mashine na kuanza kujaza mafuta. Fahamu za Hajrat zikaanza kumrudia taratibu kama mtu ambaye alikuwa ametoka kulala usingizi wa muda mrefu. Picha ilimjia kwa haraka ni kofi la Florian. Baada ya hapo akawa amewekewa kitambaa puani, hakuelewa kilichoendelea kila alipojaribu kuvuta kumbukumbu. Picha ilimjia kichwani ya watu ambao walikuwepo ndani ya gari, akiwemo Florian. Ilitosha kabisa kujua ni kitu gani kinaenda kutokea mbeleni. Mbaya zaidi, mikono yake ilikuwa imefungwa kamba.
Gari lilisimama likajaza mafuta, akajua hiyo ndio ingekuwa nafasi pekee ya kujikomboa. Nisaidieni! Nisaidie tafadhali! Majambazi! Hajira nyamaza, Florian alisema huku akiwa anajaribu kumziba mdomo na kumvuta. Florian, kwa nini lakini? Niache, nisaidieni jamani. Ndani ya gari kuliibuka mtafaruku mkubwa sana. Hajirat alipiga kelele kuomba msaada huku akiwa anarusharusha mateke kwa nguvu za ajabu. Akachomoka na kutoa kichwa chake nje kupitia dirisha la dereva. Hiyo ilifanya mjaza mafuta asitishe na kumtizama. Dada, naomba unisaidie, wanataka kuniua. Kitumbua kilikuwa tayari kimeshaingia mchanga. Hajirat alikuwa akilia kwa sauti akiomba msaada. Sio fulani wala jitu baya, kila mtu alichanganyikiwa kwa kiasi cha kutosha, wakajua tayari mwisho wao ulikuwa umefika. Anti, pole kwa usumbufu eh. Khalid alizungumza bila wasiwasi huku anamtazama dada ambaye alikuwa anashangaa tukio hilo. Ameshika mpira wa mafuta ya petroli. Kuna nini kwani? Huyu ni ndugu yetu na matatizo ya akili, ni chizi huyu. Tunamwesha hospitalini tangu juzi alikuwa anapiga kelele. Dada, mimi sio chizi. Nisaidie, wanaenda kuniua. Tujaze mafuta haraka haraka tuwai, hali yake sio nzuri. Khalid hakuwa na wasiwasi kabisa hata punje. Ndio kwanza kazunguka upande mwingine, mikono yake ikiwa mfukoni, hana pressure tofauti na Florian pamoja na wenzake ambao muda huo walikuwa wakitetemeka ndani kwa ndani. Dada, mimi sio chizi. Nifanye nini uniamini? Naitwa Hajlat, najua kusoma na kuandika kabisa. Maana ndo kabisa alimfanya dada anayejaza mafuta amini kama Hajlat amerukwa na akili. Hata alidhani hivyo. Hajlat alilia machozi ya uchungu, akatoa mikono yake nje na kuomba msaada. Alichoharibu zaidi ni kumshika dada huyo shati na kuanza kumvutavuta. Jambo hilo lilimfanya arudi nyuma na kuwa mpole. Poleni sana ise. Mwisho hospitali hii ni hatari sana. Hebu mfungeni kamba vizuri msije mkapata ajali njiani, kweni makini. Kila kitu kilivyokamilika, wakaingia ndani ya gari wakiwa na hasira za mbogo licha ya kuponea chupuchupu, lakini kitendo cha Hajlat kupiga kelele kiliwafanya wakasirike ajabu. Floriani, nyamazisha mara yako huyo. Jitubaya akasema kelele za Hajlat zilionekanika kuwa kero kwenye masikio yake. Hajlat muda wote alikuwa analia machozi ya uchungu mpaka sauti ikamkauka. Bado hakutaka kuamini kama jambo lililokwenda kutokea ni la kweli. Hiyo ilionekanika na Florian pia kuwepo kwenye mchongo huo. Kila alipojaribu kufikiria haikumuingia akilini kabisa. Mwanaume aliyempenda leo hii anaenda kumuuza. Japokuwa kuelewa ni wapi anapelekwa, lakini alijua yuko mbioni kufanyiwa unyama. Florian, please don't do this. Naomba niache niende, I'm begging you. Hajlat alitumia kila lugha kumshawishi Florian asifanye anavyotaka kufanya, lakini ilikuwa ni kazi bure. Akaendelea kulia bila kupatiwa msaada wowote ule. Akatamani siku zirudi nyuma abadilishe kila kitu, lakini alikuwa tayari ameshachelewa. Ghafla maneno ya baba yake yakamjia kichwani yakimsihi kwamba achane na Florian. Akahisi kujuta kupindukia. Kukilimkaba alivyokuwa ameangalia nje kulikuwa kuna giza kubwa sana. Gari lilikuwa katika kasi ya ajabu mno. Akili yake ilifanya kazi kwa kasi ya kompyuta isiyokuwa na mafaili. Ilikuwa ni bora afe kwa kujiua mwenyewe kuliko kufa kikondoo. Kufumba na kufumbua, kachomoka na kumvaa dereva, kamvilingisha mikono yake shingoni kwa dereva huku akiwa anamvuta kwa nguvu. Ilifanya dereva ashindwe kulimudu gari. Kutokana na kasi ya ajabu aliyokuwa nayo ilimfanya ahame barabara, gari likaingia msituni na kutimua vumbi la ajabu. Hajirati akavutwa na jamaa ambaye alikuwa nyuma yake na kupigwa kibao cha uso, akatulizwa na ngumi ya pua. Dereva akaweka mguu kati, gari likasimama kwa kuteleza kweli kweli. Florian, nilikwambia mtulize malaya wako mpuzi wewe. We malaya, nitakuua sasa hivi. Nitakunyonga humo ndani ya gari, mpumbavu usiyekuwa na akili kunguru wewe. Florian, uelewi au? Jitubaya lilizungumza kwa kufoka, hasira zilimpanda. Kilikuwa ni kitendo cha hatari kweli kweli. Kila mtu alikuwa na hema juu juu baada ya kunusurika ajali hiyo mbaya kweli kweli. Isingelikuwa dereva ukanyaga breki za ghafla, gari lingeingia mtaroni na kupinduka vibaya mno. Kufuatia hapo, Hajrat akawekwa tena kitambaa chenye madawa puani, hakuchukua sekunde mbili akapoteza fahamu. Baada hapo safari ikaanza upya, wakaingia barabarani, lakini cha ajabu, baada ya kufika Korogwe walikutana na baria, yani barabara ilikuwa imefungwa, chini kuna machuma maalumu, kando kando kuna defender za polisi 7, maskari wametanda barabarani, wameshika mitutu. Jitubaya alipotaka kutoa bastola, Khalid akamshika mkono na kumaanisha kwamba atulie kwanza ili ajaribu kuwapiga Kiswahili. Gari likasogea taratibu mpaka kwenye kizuizi, dereva akashusha kioo. Washa taa za ndani, aliamuru Kamanda Masatu mjanja. Askari huyo alikuwa mrefu mweusi ti, hacheki wala tabasamu. Begani alikuwa na mtoto mkononi, alikuwa na tochi kubwa. Nimesema washeni taa za ndani. Sauti hiyo ikasikika tena. Kulikuwa kuna kila dalili mbaya siku hiyo, kwani Kamanda Masatu alimulika tochi ile asome namba za gari.
Akawaita wenzake. Ndio lenyewe. Baada ya kusema hivyo wakasogea karibu zaidi. Tumepiga simu kutoka Mombo, wote temke ndani ya gari. Dereva, naomba leseni yako. Hapo ndipo kila mtu alitokwa na jasho jembamba, hata Khalid mwenyewe ilibidi atulie kwanza. Akakumbuka msichana aliyekuwa amejaza mafuta kwake. Dalili zote ya kwamba alipiga simu polisi zilikuwepo, sababu walianza kulimulika gari hilo ndani kuashiria kwamba kuna kitu alikuwa anakitafuta. Nimesema teremkeni ndani ya gari, Kamanda Masatu aliamuru kwa mara nyingine, huku akiwa anashika mtoto wake vizuri. Msikilizaji, katika sehemu ya 5 sina la ziada katika simulizi yetu nzuri iitwayo ABEE Shemeji. Vita inaanza msikilizaji. Muziki unazidi kuwa mnene. Swali ni kwamba ilikuwaje mpaka mwisho Hajira atakaja kuolewa na mtaalamu Ahmed? Lakini naamini kwamba habari zake na Florence zitaishia hapa. Sijui ilivyokuwa, lakini kumbuka kama jamaa mwandana mabasora ya kutosha ndani ya gari. Je, wataamua kufa kikondoo au kufa kishujaa? Na kama kifa kishujaa itakuwaje? Ahmed kwa Yusrat ameshalia za mbavu baada ya mdogo wake kumharibia kitambo sana. Dogo huyu mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu ndiye alikuwa amemharibia kwa bibi wa kuitwa Hajirat mpaka ikaonekana kwamba Ahmed ameuliwa, lakini mwishoni mwa kidondoo kile tukawa tumepata kuona Ahmed anajifukunyua ndani ya mfuko aliokuwa amewekwa kama maiti huko msituni. Kilichofuata na ilifikaje mahali hapo? Uwe nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.